Ntiyashoboye.
Hakuweza.
Kumbe ikintu kimwe cyonyene
Kumbe kitu kimoja peke yake kinasababisha Yesu hawezi ni kutoamini.
gituma Yesu adashobora ni ukutizera. Ama ukutizera nako guturuka muri calcul.
Alafu kutoamini sasa inatokea katika mahesabu.
I repeat again.
Ndasubiyemo.
Ikintu kimwe gituma Yesu adashoboye
Kitu kimoja kinasababisha Yesu hawezi Ni kutokuamini kwa mtu.
ni ukutizera k'umuntu. Ukutizera k'umuntu kuva muri calcul.
Alafu kutokuamini kwa mtu inatokeana katika hesabu.
Igituma abayisilamu batariko barakira mu izina rya Yesu siko batemerewe gukira mu izina rya Yesu, ni kubera ko bahagaze côté imwe.
Sababu Waislamu hawako wanapona kwa jina la Yesu, sio kwamba hawakubaliwi kupona, lakini wanasimama kipande mmoja, wanasema Hiyo ni Imana Imana yagiye muri toilette.
Bavuga ngo huyo Mungu gani? Mungu mwaliendaga chooni. This is only a big problem.
Icyo nicyo kibazo gikoze hapo.
And now ingorane ya kabiri ni église.
Tatizo la pili ni kanisa.
Abantu bahamagariwe gufungura ibitangaza vy'Imana matin, midi, soir.
Watu ambao wanaitiwa kula miujiza ya Mungu wa Osaka ya Tia mkono wako.
Rademo sabrademo. Shira ikiganza cyawe hejuru. Vuga ngo nduwizera.
Sema niko mwenye kuamini.
Nico gituma ibitangaza bigiye ku ntumbero.
Ndio maana miujiza inanielekea.
Vuga ngo nduwizera.
Niko mwenye kuamini.
Nico gituma ibitangaza bigiye ku ntumbero.
Ndio maana miujiza inaenda nielekea.
Vuga ngo Yesu we, mbabarira, narakunanije, ariko uno munsi ndirekuye, ndirekuye, ndirekuye.
Yesu we, nisamehe. Nilikushindwisha, lakini leo ninajiachia, najiachia, najiachia.
Kora ibyo ushoboye gukora.
Tumika yale ambayo unaweza kutumika.